Kwa upande wa baadhi ya vyama vya upinzani hususan chama cha ACT Wazalendo ambacho kilikuwa na mshindani mkubwa wa Dr. Mwinyi, Maalim Seif Sharif Hamad, na chama cha Chadema, wao walipinga ushirikiano huo wakidai kwamba uchaguzi kwao wanasema kwamba haukuwa wa haki, na kwamba hii leo pia wameamua kufanya maandamano ya amani wakitaka uchaguzi urudiwe na pia kutaka tume huru ya uchaguzi kufanyika, kwa madai kwamba uchaguzi uliopita kanuni zilikiukwa kwa kiasi kikubwa, na kwamba kwa upande wa Zanzibar kutokana na uchaguzi kufanyika mapema wanakuwa wanasema kwamba ulikuwa ukipendelea chama tawala. Lakini hata hivyo, kamanda wa polisi wa mkoa Mjini Magharibi ametaka kusitishwa kwa maandamano haya na kuwataka wahusika kuchukua hatua za kisheria kama vile kwenda mahakamani na sio kuandamana. Hivyo ametoa onyo kwa vyama vya upinzani vilivyotaka kufanya hivyo na wananchi kuacha kabisa.
Ninasisitiza na kuwaonya viongozi wa vyama hivyo wasije wakajaribu na wala wakathubutu kujiingiza barabarani kama ambavyo wamepanga. Na kwa yeyote yule atakayeingia barabarani atakumbana na vyombo vya dola. Jambo jingine, nipende kuufahamisha umma wa mkoa Mjini Magharibi kwamba jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba usalama upo na unakuwepo wa kutosha ili wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika tukio hilo.
Na basi shukran sana Halima Nyanza, bila shaka tutaendelea kuwa nawe mchana kutwa ili kujua yatakayojiri huko Zanzibar wakati wa sherehe za kuapishwa. Harakati za maisha hatimaye zimeanza kurudi katika kisiwa cha Pemba baada ya biashara na shughuli zote za kiuchumi kusimama kwa muda wa takriban siku 5 kutokana na ghasia zilizozuka kabla ya uchaguzi mkuu uliofanyika wiki iliyopita. Hivyo baadhi ya wafanyabiashara wanalalamika hali kuwa ngumu baada ya kukaa majumbani kwa muda huo bila kufanya biashara. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye amekuwa akifuatilia matukio hayo huko kisiwani Pemba. Abubakar Famau, kumekucha. Vipi hali ya kisiwani mpaka sasa?
Naam, kumekucha kama wanavyosema, hali ya kisiwani inaonekana kuwa ni shwari. Ni mapema sana kwa watu wa huku hivi sasa. Lakini kwa siku ya jana yote ambayo nimekuwepo hapa na nimezunguka katika maeneo mbalimbali, hali ilikuwa ni shwari na vile vile biashara zilikuwa zimeanza kufunguliwa, maduka yanafunguliwa na watu wameanza kutoka majumbani mwao. Na nilipata nafasi pia kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao kwa mara ya kwanza katika kipindi cha takriban siku 5 wametoka na kufungua maduka yao, na hivi ndivyo walivyonisimulia hali ilivyokuwa hapo awali.
Hali ya leo ni kiufupi ni hali iliyokuwa kidogo shwari kutokana na juzi na jana. Juzi ilikuwa mfano kama tuko kwenye vita hivi, mtu akikaa watu wawili tu basi unaharasiwa kwa mabomu au kwa vigongo au unachukuliwa unapelekwa sehemu zilizokuwa sengine hujulikani uko wapi. Kiufupi tulikuwa hatuna raha. Leo ndo mpaka sasa watu wanaulizana vipi kwa jika au hakujiki. Walokuwa woga kidogo wanafunga maduka yao wanatulia nyumbani. Kiufupi nyuma tulikuwa ni tuko kwenye mtihani tena mzito.
Hofu ni kwamba wewe una lengo umekusudia, lakini kama huna lengo lolote ulokusudia huwezi kuwa na hofu. Sisi tumekuja sokoni kama kawaida kwa furaha kabisa na tumefanya kazi kama kawaida. Hatukuwa na hofu yoyote, tulikuwa hatuogopi. Askari walikuwa wanapita, lakini wao kwenye kazi zao na sisi tuko kwenye kazi zetu. Hata tulikuwa twasikia, lakini huku kulikuwa hakuna movement ya watu, movement ya watu ilikuwa juu huko. Kwa siku tulikuwa twasikia tu, tukisikia twasema hilo bomu likipigwa twasema hilo bomu, lakini huku kwetu mabomu tulikuwa twasikia juu huko, huku kwetu sisi hatukupigwa hata bomu moja.
Na sauti za wananchi hapo. Famau, awali kulikuwa na taarifa za polisi kutumia risasi za moto hivyo kusababisha vifo vya watu kadhaa na wengine kujeruhiwa. Je, mpaka sasa imedhibitika ni watu wangapi waliopoteza maisha?
Naam, jana katika zunguka zunguka yangu nilibahatika kwenda katika eneo ambalo watu ambao wanadaiwa kuuawa kupigwa risasi na polisi, familia zao zilikuwepo. Nilizungumza na baadhi yao na vile vile kufahamu mpaka sasa kwamba watu watatu ndio waliokuwa wanadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi, na hawa ni baadhi ya ndugu na jamaa wa watu hawa ambao waliuawa.
Nilikuja nikaambiwa mwanao kampigwa risasi. Kampigwa risasi ya wapi? Nikaambiwa ya mguu.
Yangu tu atapo azali kwa hali hakutokeki nda zangu pumzika, nkaingia ndani kulala. Tena nkaambiwa usije kaenda wewe huko. Sasa nilipoingia ndani kulala hata usiku nkaja nkaambiwa Biti Ali kanaumwa, katoka na mbio nkaenda. Wakinambia si Biti Ali si yetu nkuita huku mwanao Kombo Hamadi Salimu kampigwa risasi.
Mtoto wangu aliondoka kwenda kumwangalia babake mdogo, ambao babake mdogo anakaa karibu na kituo kitachopigwa kura tarehe 27. Walikuja askari wakapiga mabomu ya awali. Baadaye waliondoka wakaenda zao. Mwanangu bado yupo pale pale pa baba yake. Baadaye hakufika mbali, walirudi. Waliporudi hawakusaili, walikuwa wanapiga bunduki tu, risasi za moto. Mwanangu ilipompata risasi hiyo, ilimpata kwa njia gani basi? Walikuwa wamekaa na mtoto fulani tu hivi, bado ni barobaro tu, walikuwa wanaongea ongea. Sasa ikampata ule mtoto ikampiga. Sasa katika kutaka kumuondosha ile amweke pengine, na yeye akapigwa.
Na pengine Famau, kwa upande wa polisi wamesemaje kutokana na vifo hivyo?
Naam, polisi, nimezungumza na kamanda polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi polisi Juma Saadi Hamisi, naye amethibitisha kutokea kwa mambo haya, lakini amesema kwamba idadi ya waliokufa kwa taarifa ambazo amezipata yeye ni moja tu na sio vinginevyo, lakini ni bora tumsikie mwenyewe anavyosema hapo.
Licha kwamba kuna taarifa ya tarehe 2 ambayo siku ya kuapishwa mgombea huyu wa CCM, basi pia kuna vyama vya upinzani baina Chadema na ACT Wazalendo kwamba wao hakuridhika na hayo na wanataka kufanya mkutano kesho ya maandamano. Sasa kwa hivyo kawaida kiutaratibu ni vyema wakafuata taratibu za kisheria. Kama ikiwa kuna makosa yoyote wanavyohisi wao, basi waende mahakamani wakate rufaa. Lakini kuambia wanachama kama ingie barabarani kufanya maandamano bila kibali, hiyo ni kusababisha mchafuko tena. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi kwamba waache, wasisikize kauli ambazo zilikuwa kwa muda huu zinaweza zikachafua amani. Watu wabakie katika sehemu zao, waendelee kujitafutia riziki, waache kujikushanya makundi. Kwa hivyo yote atakayejaribu, sisi vikosi tunaendelea na kazi. Kwa hivyo tunahofia kwamba wasije wakafanya hivyo ili kwa kuhofia usalama wao.
Kutoka kwa Abubakar Famau akiwa pale Pemba, tuingie moja kwa moja kwa Shadrack Mwasasu atupeleke uwanjani.
Naam, shukrani sana Anne Ngugi. Ni kwamba jeshi la polisi nchini Uganda limemtunuku mwanariadha Joshua Cheptegei cheo cha Assistant Superintendent wa polisi SP kutoka Inspector polisi wa IP. Hii inatokana na mafanikio yao katika mbio za masafa marefu ambapo ameweza kuvunja rekodi 4 za dunia kwa mwaka mmoja. Kwingineko, matokeo ya ligi kuu ya soka ya England jana Jumapili, klabu ya soka ya Aston Villa iliweza kupoteza mchezo kwa kuchapa bao 4-3 dhidi ya Southampton. Huku Newcastle United wao katakata kwa ushindi wa bao 2-1 wakifunga Everton, ikiwa ni kwamba wao walianza kwa ligi kwa moto sana, na Tottenham wao wakashinda bao 2-1 akiwa banua hawa ni Brighton, lakini Manchester United wao wakatokota dhidi ya Arsenal kwa kuchapa bao 1-0, likiwa ni bao la penalty likifungwa na mchezaji Pierre-Emerick Aubameyang.
Aubameyang, who walks directly backwards, away from the ball, stands on the edge, one foot in, one side, one foot outside the area, hands on his hips, moves out to his left, right-footed penalty, sends De Gea the wrong way. It's an opening goal, and it's an opening goal for Arsenal, who lead Manchester United here at Old Trafford by 1 goal to nil.
Na ligi kuu ya soka England inatarajia kuendelea tena hii leo Jumatatu kwa michezo miwili ambapo Fulham wanakaribisha West Ham United, huku Leeds United akiwa ni wenyeji Leicester City. Na katika FA Cup kwa upande wa timu za wanawake, mabao ya muda nyongeza Georgia Stanway na Jenny Buckley aliyeweza kuhitimisha fainali ya jana kati ya timu za wanawake Manchester City wao wakifanikiwa kuwachapa Everton kwa mabao 3-1 katika dimba la Wembley na kutoa kombe hili kwa mara ya tatu. Pongezi kwa wachezaji Georgia Stanway, Jenny Buckley na Jess Park katika mchezo huo wa fainali. Tuhitimishe na taarifa nyingine ni kwamba michuano hii basi imeweza kuwa na furaha kubwa kwa upande wa mabingwa.